Mtazamaji wa RSM Media, hapa ni katika hospitali ya Uhuru ambapo tumekuja kushuhudia taasisi ya Temdo ambapo wamekuja kutoa vifaa tiba kama msaada, ikiwa ni sehemu ya kuunga jitihada zao serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa taarifa za awali tumeelezwa kwamba vifaa ambavyo vinakuja kutolewa vina thamani ya shilingi milioni 5 za Kitanzania, na vifaa hivi ambavyo tutavishuhudia hivi punde vimetengenezwa na taasisi ya uhandisi ya Temdo, ambapo vifaa hivi vimeweza kupatiwa ithibati ya kwamba vinaruhusiwa kutumika katika hospitali yoyote ile hapa nchini, lakini pia hata nje ya nchi. Lakini twende moja kwa moja ili ukashuhudie nini ambacho atakizungumza viongozi kutoka Temdo pamoja na hospitali ya Uhuru kutoka hapa Chamwino. Utapata nafasi ya kuona kikubwa zaidi. Endelea kufuatilia matangazo haya, lakini fuatilia kuona kile ambacho viongozi wamekizungumza katika hafla ya ukabidhianaji wa vifaa hivi.
Nafasi hii kwa niaba ya taasisi ya Temdo kuweza kuzungumza machache kuhusiana na taasisi yetu na hatimaye kuweza kuzungumzia kuhusu tukio hili la leo la kuleta vifaa tiba hapa hospitali ya Uhuru. Taasisi ya Temdo, Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, ni taasisi ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambayo ina dhamana ya kufanya utafiti, usanifu na kutengeneza bidhaa mbalimbali za sekta mbalimbali za uzalishaji na uchumi kwa hapa Tanzania. Na sekta mojawapo ni sekta ya afya. Temdo tuna majukumu ya kuwezesha sekta ya viwanda iweze kusonga mbele kwa kutengeneza bidhaa mbalimbali na hatimaye kuwapa wazalishaji wanaoweza kufanya uzalishaji kibiashara, lakini na sisi wenyewe pia tunafanya uzalishaji kibiashara. Kwa upande wa sekta ya afya, taasisi ya Temdo tunatengeneza bidhaa mbalimbali ambazo zinahusiana na sekta ya afya. Bidhaa ya kwanza ni kichomea taka, tunasema ni biomedical waste incinerator, na leo kwa oda ya hospitali ya Uhuru tumeleta biomedical waste incinerator kama mnavyoiona hapo. Kifaa hiki kina uwezo wa kuchoma mpaka tani 1 kwa siku moja, kwa maana ya kwamba ni kilo 100 kwa kila batch. Kina uwezo wa kuchoma tani 1 kwa siku moja na kwa joto ambalo linafika mpaka nyuzi joto 1200. Kwa hiyo takataka zote hatarishi zinaweza zikateketezwa na kichomea taka hiki. Na uzuri wa kuagiza kwenye taasisi kama ya kwetu, maana yake ni kwamba sisi tunatengeneza, tunakuja kufunga kwa maana ya installation, na tunafundisha wale wataalamu watakao kuwa wanahusika na uchomaji wa taka, na baadaye kama kutakuwa na hitilafu yoyote ile, taasisi yetu itakuwa inakuja kwa ajili ya kufanya matengenezo, periodic maintenance, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kinatoa huduma ile iliyotarajiwa. Taasisi yetu pia tunatengeneza majokofu ya kuhifadhia maiti kwa maana ya mortuary cabinets. Tayari tuna oda kutoka kwenye hospitali ya Mbulu, lakini pia wenzetu hospitali ya Muhimbili nao wameonyesha haja ya kutengenezewa mortuary cabinets kutoka taasisi ya Temdo. Tunatengeneza pia vitanda vya kawaida vya hospitali, tunatengeneza vitanda kwa ajili ya uchunguzi kwa maana ya examination tables. Tunatengeneza vitanda kwa ajili ya kina mama kujifungulia. Tunatengeneza stand kwa ajili ya maji ya drip stands. Tunatengeneza pia makabati madogo kwa ajili ya vyumba vya wagonjwa, bedside lockers na vifaa vingine vingi. Lakini pia taasisi yetu, nipende tu kusema kwamba kwa sababu tunafanya usanifu na kutengeneza, tunatengeneza pia kutokana na mahitaji ya wateja ya hospitali, custom made equipment. Kwa hivyo vitu pia tunatengeneza. Sasa leo hii kama nilivyosema mwanzo, kwanza tumeleta kichomea taka ambacho kilikuwa ni oda ya hospitali hii ya Uhuru, ambacho ni size ya hospitali ya rufaa. Lakini pia kama jukumu letu taasisi ya serikali, tuna jukumu pia la kutoa huduma Kwa maana ya CSR, Corporate Social Responsibility. Na kwa mlengo huo sasa leo tumeleta pia vifaa kwa ajili ya hospitali ya Uhuru. Tutatoa leo vitanda viwili vya kawaida, tutatoa vitanda viwili vya vyumba vya madaktari, tutatoa vitanda viwili vya akina mama kujifungulia na tutatoa drip stand mbili. Vifaa hivi vyote vina thamani ya shilingi milioni 5, lakini vifaa hivi tutavitoa bure kama sehemu ya mchango wa taasisi yetu. Sasa pamoja na kutoa vifaa hivi, tunatoa wito kwa wadau mbalimbali wa sekta ya afya na serikali kwa ujumla kwamba sasa hatuna sababu ya kuendelea kutumia fedha nyingi za kigeni kuagiza vifaa kutoka nje ya nchi ambavyo vinaweza kutengenezwa humu humu nchini na taasisi za kizalendo na TEMDO ambayo ni taasisi ya umma. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wa sekta ya afya waje TEMDO wapate huduma ya vifaa vya hospitali vya kiwango ambacho kimekubalika na Mamlaka ya Udhibiti wa Vifaa Tiba ambao ni TMDA, lakini pia vifaa ambavyo tayari vimeshapelekwa kwa mnunuzi mkuu wa vifaa vya serikali vya tiba ambaye ni MSD, na wao walikagua wakalizika navyo kwamba hivi kwa kweli vinafaa kwa ajili ya kutumika katika mahospitali ya kwetu ya Tanzania. Na tulikuwa na bahati sana kuweza kutembelewa na wataalamu maspecialist kutoka kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, na wao wakatembelea workshop yetu wakaona vifaa vinavyotengenezwa, wakasema kwa kweli vifaa hivi vinafaa kwa ajili ya kutumika kwenye hospitali zetu za Tanzania, kuanzia vituo vya afya mpaka kwenye hospitali za rufaa. Kwa hiyo tunapenda tuwahakikishie kwamba vifaa vyetu ni imara na muda wowote ule vitakapokuwa vina matatizo, basi sisi tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kuvitengeneza. Lakini nitumie nafasi hii pia kusema kwamba taasisi yetu tuko tayari kuja kufanya matengenezo ya hata vifaa vingine ambavyo vimeagizwa kutoka sehemu zingine kwa manufacturers wengine. Tuna kitengo pale sisi cha Industrial Technical Support Services. Kitengo hicho kinaweza kikaja pia kutoa huduma ya matengenezo. Maana unaenda kwenye mahospitali mengi unakuta kuna mlundikano wa vifaa ambavyo vimeharibika, vitu vidogo tu, lakini vinashindwa kutumika. Kwa hiyo taasisi yetu itakuwa iko tayari pia kutoa huduma hiyo.
Asante. Mimi naitwa Lugano Wilson, ni mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya viwanda katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Hili tumelipokea vizuri sana sisi kama wizara, kwa sababu tumekuwa tunalijenga kwa muda kwamba taasisi zetu za kiufundi ikiwemo hii taasisi ya TEMDO pamoja na taasisi nyingine ambazo tunazo wakiwepo akina Kamatech, wapo SIDO, wapo TIDO na wengine wengine. Tuna taasisi nyingi ziko chini ya wizara. Kwamba ni muhimu sana kutumia bunifu zilizopo ndani ya taasisi zetu na ubunifu uliopo ndani ya wataalamu waliopo kwenye hizi taasisi kuweza kubuni vifaa. Kwanza vifaa ambavyo vitaenda kutengeneza mitambo ya mitambo mbalimbali ambayo itaenda kwenye kuchakata mazao yetu ya kilimo, itaenda kwenye shughuli nyingine zote za kiuchumi zikiwemo mpaka madini. Kwa hiyo hii tumelipokea sana sana kwamba taasisi zetu sasa zimeweza kujenga uwezo mkubwa sana wa kwenda kutatua matatizo ya upatikanaji wa mitambo katika shughuli zetu za maendeleo ya viwanda, lakini pia kwenda kuzalisha vifaa vingi sana vikiwemo vifaa kama hivi, vifaa tiba ambavyo mahitaji yake ni makubwa sana sana sana. Tunagundua wazi na tumeona wote wa Tanzania kwamba serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kujenga uwezo mkubwa sana wa kuwa na hospitali nyingi na zahanati nyingi karibuni kila mkoa, kila wilaya. Kwa hiyo sasa hizi zahanati na hospitali zinahitaji vifaa tiba, na tukianza sasa kuagiza vifaa tiba kutoka nje, gharama inakwenda mara mbili mara tatu ya gharama halisi, kwa sababu utagharamia usafirishaji, utagharamia na vitu vingine vingi. Kwa hiyo sasa tukiweza kuzalisha ndani vifaa kama hivi, sasa tunaiunga mkono jitihada ya serikali Na tunarahisisha upatikanaji, kwa sababu upatikanaji sasa unakuwa ni rahisi, kwa sababu hivi vifaa vyote vitakuwa vinatengenezwa hapa ndani na sasa gharama yote inapungua. Kwa hiyo ni jambo muhimu ambalo serikali tunaona imefanya kitu kikubwa sana kutuwezesha sisi kama wizara, na sisi sasa tukajiunga na taasisi zetu kuweza kulitekeleza hizo na kusapoti jitihada hizi.
Labda pengine mikakati ya wizara ipoje sasa, kwa sababu tunafahamu hospitali nyingi zinapotaka kuchukua vifaa tiba, sehemu ambapo wanaelekezwa ni MSD. Sasa taasisi zingine zimeanza kujitokeza ambazo zinazalisha vifaa ambavyo vinaweza vikatumika hapa nchini na vikakubalika. Mikakati yenu ipoje katika kutengeneza kusiwepo na ule urasimu baina ya MSD na taasisi zingine kama TEMDO ambavyo leo hii tumewaona?
Sawa kabisa. Kwanza kabisa tukizungumzia vifaa tiba ni vifaa ambavyo vina utaratibu wake, ni lazima viwe na uthibitisho kwamba hiki kifaa ni kweli kitatumika hospitalini na kina viwango vile vya kuweza kusaidia kwenye hospitali. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni kuwawezesha sasa wale wote taasisi zote zile na pia hata private sector, kampuni binafsi, kuwawezesha kwenda kufikia viwango vile vya kuweza kutengeneza vifaa ambavyo vinakubalika kwa taratibu zetu za hospitali na taratibu zetu za MSD. Kwa hiyo kwanza tunahakikisha kwamba wanafikisha viwango, lakini pia tunawaunganisha sasa, tunawaunganisha na MSD kuhakikisha kwamba wanapata ile ithibati kwamba wanakubalika sasa. Na kwa mfano sasa utaona hawa TEMDO tumewapitisha katika utaratibu huo na wamepata ithibati ya MSD, wanakubalika. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni kwamba mtagundua kwamba serikali tukiangalia kwa mfano nyanja za umeme, ni kwamba serikali sasa hivi inatilia umuhimu sana kwamba tukiweza kushirikiana na taasisi za ndani, wazalishaji wa ndani, ndio kitu muhimu sana kwamba hawa wazalishaji wa ndani wanapewa nafasi ya kwanza kabisa katika zabuni, wanapewa nafasi ya kwanza katika kupeleka vifaa hivi mahali ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo kwamba wenye uhitaji hospitali ziende moja kwa moja kwa wazalishaji wetu wa ndani, ndio taratibu ambao sasa hivi serikali inakazania sana ili kupunguza gharama.
Mlivyosikia wenyewe, mkurugenzi kwa niaba ya katibu mkuu Wizara ya Viwanda ameeleza namna gani serikali kwa kiasi kikubwa imejenga miundombinu na kuimarisha facilities zote za katika idara ya nini ya afya. Kwa mfano tu sisi hapa wilaya ya Chamwino tuna hospitali sasa tatu, tuna hospitali ya wilaya kule Mloa, lakini tuna hospitali ambayo tumeingia ubia na wenzetu wa kanisa kule Mvumi, lakini tuna hii pia hospitali ya Uhuru, lakini tuna zahanati 62. Kwa hiyo kwa ujumla tu katika wilaya yetu tuna vituo vinaotoa huduma ya afya kama 70. Sasa kwa mazingira hayo unaweza ukaona serikali inavyofanya kazi kubwa, lakini kupitia wizara sasa ya uwekezaji, viwanda na biashara, mmesikia imetoka sasa wizara kwenye masuala ya viwanda na biashara tu, sasa imeanza kuangalia ni namna gani inachochea au inakuwa ni chachu katika kutoa huduma kwa namna bora nyingine. Kama mlivyoona tumepokea vitanda hapa ni kwa ajili ya huduma za afya. Kwa hiyo mimi naipongeza sana serikali kwa hiyo, kwa kweli nashukuru sana. Tunashukuru kwa kutupatia hivi vitanda 6, lakini na hizi drip stand 2. Kwa kweli niwape taarifa tu, tulikuwa tuna upungufu kidogo wa hivi vitanda, lakini mlivyotuletea sasa hatuna upungufu wowote. Pigeni makofi jamani. Kwa hiyo mmelenga pale palipokuwa panahitajika. Kwa hiyo kwa sasa kwa swala la vitanda hapa hospitali ya Uhuru kwa sasa hatuna. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa jitihada zenu na msaada wetu mliotupatia, na mimi niahidi tu halmashauri ya Chamwino tutaendelea kushirikiana na Wizara ya Viwanda, lakini pia na TEMDO kuhakikisha sasa mahusiano yetu ndiyo yanaanzia hapa. Lengo kubwa ni kuona tunatumia namna gani hii taasisi ya TEMDO kuhakikisha sasa tunashirikiana nao na kuimarisha vifaa tiba kwenye hospitali zetu zote kama nilivyozisema. Kwa mfano, sisi halmashauri huwa tuna 40% na kwa mwaka huu wa fedha tumejenga zahanati 2 na ziko kwenye hatua za umaliziaji. Kwa hiyo ni fursa nzuri pia ya sisi kuona tunaweza tukashirikiana namna gani na TEMDO kuona sasa zahanati zile zinakuwa kama modo sasa, kila facilities zilizo mle ndani Hususan ambazo mnazifanyia kazi wizara, wanafanya nini, tunashirikiana nao. Lakini kwa mustakabali wa wilaya yetu kwa ujumla, kama mnavyoona wilaya yetu iko kilomita karibia 35 kufika jiji, na sasa jiji limeshajaa, si ndio jamani? Mji umefurika kule, watu sasa wanapumua kuja wapi? Chamwino. Sasa kutokana na mazingira hayo, Chamwino tuna mipango mingi sana. Nikitaka kuongea tutaongea mengi. Umesema nani mwakilishi wa katibu mkuu na pia kama teke ambayo inashughulika na mambo ya kilimo. Tuna miradi mikubwa ya kilimo tunaianzisha karibia ekari 18,000. Kwa hiyo tutahitaji teknolojia zenu nyingi tu kwenye hiyo miradi mikubwa namna hiyo. Sasa wito wangu ni nini? Niwaombe sana wizara na kwa kushirikiana na sisi sasa kama halmashauri ya Chamwino lakini na wilaya kwa ujumla, tuone ni namna gani sasa watu kama hawa TEMDO na hiyo kama TEC na wawekaje kwenye mazingira yetu hapa. Sisi tuna maeneo ya kutosha, viwanja vipo vya kutosha. Sisi tuahidi tuko tayari kushirikiana na wizara kutoa hata ardhi bure, ili mradi zile facilities zenu na hata institutions zenu kama mnataka kuzileta hapa. Tawi la TEMDO Dodoma, sijui kama liko jiji, kama hamna Chamwino, karibuni mweke hapa, unaona, ili sasa kwenye hii miradi yetu na mambo yote tunayozungumza sasa muwe mnayatekelezea hapa. Nafikiri hili pia itakuwa ni jambo jema sana, lakini niwaombe wenzangu wa wizara pia, kwa sababu nyinyi hata Mheshimiwa Rais analieleza sana ili kwamba kuwe kuna coordination ya wizara na wizara. Sasa tungepata uelewa zaidi, pengine sio leo, lakini katika utendaji wetu, ni vifaa gani tiba ambavyo sisi tunaweza tukasolicit direct kupitia kwenu bila kupita MSD. Tukishayajua mambo kama hayo ambayo nyinyi kama Wizara ya Afya na Wizara ya Viwanda na Biashara mmeyaweka vizuri, basi sisi na kwenye fund tunazozipata tunaweza tukawa tunazichannel moja kwa moja. Nimesikia hapa kaka yangu profesa anasema hadi hizi vyumba vya kuhifadhia maiti mnatengeneza vipo kwa gharama nafuu. Sasa na sisi hapa Chamwino ni changamoto kubwa sana hii. Tumetumia hela nyingi sana kuagiza hivyo vifaa nje ya nchi. Sasa tungekuwa tuna hizi fursa tungeweza kuzitumia, na pengine saa hizi mngekuwa mmetuletea na hii changamoto kwa wananchi imefanya nini? Imepungua. Sasa pale unaona kuna lack ya communication sasa kati ya taasisi za serikali na wizara kwa ujumla ambazo zingeweza kuokoa fedha nyingi. Nisiwe muongeaji sana, lakini nihitimishe kwa kusema tunawashukuru sana. Niwashukuru pia watumishi waliotoa muda wao kuja kushuhudia zoezi hili, lakini niwahakikishie wamejitoa hivi kwa sababu wana furaha kweli. Mimi nimeenda kule nyuma wakaniambia, yani mkurugenzi, hawa wametusaidia kweli kweli yani. Kwa hiyo watumishi wamekuja wanawiwa kuona wanapokea mchango wenu mkubwa ambao sisi tunauthamini kwa kiasi kikubwa sana.
Ujenzi wa Hospitali ya Uhuru ni utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka 2022 hadi 2025 na ulianza tarehe 26 Novemba 2019 kufuatia maagizo ya aliyekuwa Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ujenzi huu unajumuisha jumla ya majengo 8. Kwa sasa majengo ambayo yapo katika hatua mbalimbali za ujenzi ni jengo la wagonjwa wa nje ambalo ni OPD, jengo la kichomea taka incinerator, jengo la wagonjwa wa nje lilianza kutumika kutolea huduma Disemba 2020 tarehe 21 na mpaka sasa wamehudumiwa wagonjwa wapatao 12,000. Huduma zinazotolewa na Hospitali ya Uhuru ni pamoja na huduma za wagonjwa wa nje, dharura, huduma za maabara, huduma za radiolojia pamoja na huduma za kujifungua mama na mtoto. Jengo la kichomea taka lipo hatua za mwisho za ukamilishwaji wake, na kufikia kwa mtambo huu na usimikaji wake tutapelekea hatua za mwisho za ukamilishwaji wa jengo hili kama vile tiles, njia za umeme, maji na rangi kukamilishwa. B. Umuhimu wa mtambo wa kichomea taka. Miongozo mbalimbali ya kutolea huduma za afya inaelekeza kila sehemu za kutolea huduma za afya kuwe na Utaratibu wa kukusanya na kutenganisha na kuteketeza taka zote zinazozalishwa na huduma zinazotolewa. Hospitali ya Uhuru haikuwa na kichomea taka, hivyo kulazimika kuingia gharama za kusafirisha taka na kwenda kuteketezwa kwenye vituo vingine vya kutolea huduma, hivyo kuhatarisha afya za wanadamu na wananchi wanaoishi maeneo ambayo taka hatarishi hupitishwa. Kupatikana kwa mtambo huu sio tu kutapunguza gharama za uendeshaji, lakini pia kutawezesha hospitali kuwa na mazingira salama ya kutolea huduma na kuendana na miongozo inayotolewa na Wizara ya Afya. C. Shukrani kwa msaada wa vifaa tiba. Hospitali imepokea vifaa mbalimbali vya kutolea huduma kama msaada kutoka TEMDO kama ifuatavyo: vitanda vya kujifungulia viwili, vitanda vya kulaza wagonjwa wodini viwili, vitanda vya kufanyia uchunguzi viwili, vifaa vya kutundikia maji dawa ambayo ni drip stand mbili kama tunavyoona hapa. Vifaa hivi vimepitiwa hospitali ya Uhuru, tumepatiwa hospitali ya Uhuru kama msaada, ila vinatengenezwa na TEMDO na kusambazwa nchi nzima na Bohari ya Dawa MSD. Vinapatikana kwa bei nafuu na vimepata cheti cha ithibati kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba, yaani TMDA na Bohari ya Dawa MSD. Hivyo basi, nashauri taasisi nyingine ziunge mkono Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, yaani TEMDO, kwa kununua vifaa hivi na vichomea taka vya kisasa vyenye gharama nafuu na ubora unaostahili ambavyo vinatengenezwa hapa Tanzania badala ya kuagiza vifaa vya gharama kubwa na kutumia fedha za kigeni kutoka nje ya nchi.
Mtazamaji wa RSM Media, kutoka hapa katika hospitali ya Uhuru imeweza kuona namna ambavyo hospitali ya Uhuru wameweza kupokea na kuwa tayari kuonyesha ushirikiano muda wowote kutokana na taasisi ya TEMDO kutengeneza vifaa ambavyo vilivyokidhi viwango na kuweza kuthibitishwa na taasisi ya MSD. Kutoka hapa katika hospitali ya Uhuru, jina langu ni Rahim Shaban. Endelea kusubscribe YouTube yetu kupitia RSM Media, Instagram pamoja na Twitter.